Majina naitwa William Kimonge, kama nilivyotambulishwa, ni mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya Playmaster ambao jina letu wengi wanalifahamu ni PM Bet. Na ningependa kidogo niweke msisitizo, wengi wanatuchanganya na watu wanasema Premier Bet. Sisi sio Premier Bet, sisi ni Playmaster na jina letu la biashara ni PM Bet. Tuko tofauti kabisa na hilo jina lingine. Michezo iko mingi, mtu anacheza shilingi 8,000, 10,000, laki, anashinda ST. Unaona? Na sio lazima ucheze si mwaka mzima, hapana. Kwa hiyo mimi naamini mwanafamilia wetu huyu mpya ataenda kutushikia bango kwa grupu lile la kina mama, lakini pia hata mimi pia nilikuwa namfollow, na mimi ni mwanaume na sababu zangu kwa nini namfollow nikiwa kama mwanaume, na tuko wengi naamini wengi sana. Kwa hiyo anaenda kutuletea attention kwenye magrupu yote. Kwa kifupi, vijana ndio sehemu kubwa ya nchi, vijana ndio sehemu kubwa ya nguvu kazi, na naamini kabisa mwanafamilia wetu huyu sasa hivi ameshikilia ile grupu la vijana. Kwa hiyo mimi sioni aibu kabisa kujisifia na sitokaa nione aibu kabisa ya kuringa kwa kusema kwamba mwanafamilia wetu huyu niko naye kwenye familia moja. Nisiwachoshe, naomba nimkaribishe mwanafamilia huyu. Sikutaka kutaja jina ili akija mwenyewe atalisema au nyinyi wenyewe mtamsaidia kulisema. Ajitambulishe, aseme. Najua mna maswali mengi, tutamsaidia mengine kuyajibu, mengine atajibu mwenyewe.
Assalamu alaikum jamani. Kwa ndugu zangu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Hamisa Mobeto na imani kwamba tunafahamiana, tumeshakutana kwa mara nyingi sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku nyingine tena leo hii tunakutana tena hapa. Na leo nakuja kwenu kama balozi wa Playmaster, nikiwa kama balozi wa kwanza mwanamke, na ninafurahi, najua kwamba choices zilikuwa nyingi, lakini Mwenyezi Mungu akanipangia mimi. Kwa hiyo nashukuru sana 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 kwa kampuni yangu mpya. Kwanza kabisa imani ya mtu ni ya mtu binafsi, and kama tunavyojua utaratibu wa kazi hauanzi leo. Hili jambo halijatokea leo, especially kwenye swala zima la signing. Ni kwamba tu kwa utaratibu wa bosi wetu mkubwa ikapangwa tarehe hii hapa, na ni jambo ambalo nilisha sign muda mrefu sana, na kama unavyoniona hapa nipo katika funga. Yeah, that's all I can say. Mimi nafahamiana na Ray outside kwenye hii kazi tangia ni mimi kwa sababu ni mpya na tangia nimesign hatujakutanishwa bado wala hatujafahamiana kwenye in term of brand ambassadors, lakini na uhakika kwa sababu nilikuwa ninasoma ratiba kwenye group la kampuni kwamba kuna mambo ambayo yatatokea ambayo itabidi tujumuike tufanye pamoja, na sidhani kama kuna shida yoyote ile. Nimeshawahi kubeti na nimekuja na rafiki yangu hapo anaitwa Bambina, yani huyu ni bingwa. Yani yeye ndo alinipaga somo before hata kuja ku approachiwa, na hii sio kampuni pekee ambayo ilini approach kwenye swala zima la hii ubalozi. Kuna mambo ambayo nilikuwa siyafahamu, wamejitolea, wamenipa elimu, kwa hiyo tupo sambamba.
Amejieleza vizuri sana. Kikubwa campaign ambayo tunaenda kuifanya ya Shinda na Mobeto ambayo inalenga sana kuhamasisha wanawake kucheza, na kama tulivyosema kwamba wanawake kiukweli wameshinda sana. Sasa hivi sisi kama kampuni tuna promotion ya Royal Win ambapo tunatoa IST 10 pamoja na simu janja 100, na simu janja zinatoka karibuni kila siku, na magari mpaka sasa hivi tumeshatoa magari 4, bado magari 6 tunayasubiri kutoka. Sasa na imani kabisa kwa kupitia Hamisa Mobeto kuna wanawake ambao wataenda kunyanyuliwa, wataenda kushinda haya magari yaliyobakia. Kupitia Hamisa wanawake wengi wanaweza wakafunguka na kujua kuweza kuielewa zaidi michezo yetu ya kubahatisha. Na sisi hatuko peke yake kwenye michezo ya kasino, lakini pia tuko kwenye sports betting, ambapo pia tunaupiga mwingi sana eneo hilo, lakini pia tuna michezo ya kasino, yani michezo ya slot zaidi ya 5,000 ni mingi sana, kampuni zaidi ya 30 washirika wetu ambao tunafanya kazi nao kama EGT, Evolution, Pragmatic, wako wengi sana. Kwa hivyo choices ni nyingi. Kwa hivyo mimi niseme nimpongeze balozi wetu mpya kwa ushirikiano huu, lakini pia nimtakie heri katika kufanya kazi pamoja. Basi Mwenyezi Mungu pia atujalie.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.